Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Ibson Alois. Kuja tangu mwezi wa 7 nimekuja kumsababu ya Musa.
Aha.
Mimi nilikuwa korodani yangu moja imevimba, uvimbe mkubwa tu. Lakini nilianza tangu chumvi mpaka mafuta imeyeyuka.
Piga makofi kanisa. Ongeza makofi hadi kule nyuma.
Maana ya neno hilo ni sawa na kusema neno la mtaani busha.
Ndio, ndio.
Wale wanaovimba viungo vya uzazi wanaume.
Ndio nilivimba.
Ndicho kilichokuwa naye.
Ndio.
Sasa leo baada ya chumvi na mafuta vimenywea, amerudi. Tunaona suruali flat kabisa.
Amina baba, amina, amina.
Ukiwakuta wazee huko viungo vimening'inia, waambie waje hapa.
Amina. Amen.
Ehe.
Sasa nyingine, yani kabla sijapata hii kitu hii, tangu mwaka 90 huko nilikuwa mvua, yani kulikuwa na dalili ya mvua, jua mvua, mwili unaumwa kama vile na malaria.
Kipindi cha mvua na jua,
Yani kuna dalili nataka mvua ije sasa, lakini mawingu, basi tangu miaka ya 90, lakini baada ya uponyaji huu niliopata hapa hamna kitu hicho.
mawingu. Hakuna tena hiyo kitu.
Hamna.
Ongeza makofi kanisa. Piga makofi mengi.
Kwa hiyo mzee, unatuambia kwamba ikiwa tu hali ya hewa inabadilika, mawingu, wewe uko taabani.
Yaani shida, yani kwa miaka ya zamani, miaka 90, mwaka 90.
Toka mwaka ngapi? Mwaka 90 unaumwa.
Sasa naumwa. Yaani lazima mwili na mpaka naenda kunywa dawa za chloroquine miaka hiyo. Maana kipindi kile hata kupima ni shida, unakiona tu hivyo na chloroquine. Lakini hamna kitu. Lakini baada ya kukanyaga hapa shughuli imekwisha sasa.
Shughuli imekatika. Sema mwenge mpakani.
Mwenge mpakani, mpaka wa magonjwa, mpaka wa laana, mpaka wa mauti, mpaka wa mateso, mpaka wa magonjwa, mpaka wa
Mpaka wa magonjwa, mpaka wa laana, mpaka wa mauti, mpaka wa mateso, mpaka wa magonjwa, mpaka wa umaskini,